Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 9 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu iitwayo Mshangao. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo ndani ya chumba cha mtaalamu Agent Kai katika hoteli ya Aramanda alikuwa ameingia mtu wa Rogan Putel akawa anatega kamera pale ndani. Baadaye akapiga simu kumpigia mwenzake ambaye alikuwa yuko nje, akawa anamuuliza kwamba kompyuta, akauliza na kutulia. Ilikuwa ni kutokana na kusikiliza jibu kutoka upande wa pili ambapo haikuwa rahisi kwa video ile kuchukua sauti ya upande wa pili. Akainua mdomo tena. Vizuri. Kwa hiyo mimi unaniona hapo, si ndio? Kimya kikapita tena. Okay. Nimeshaweka poda. Hebu fuatilia vizuri na ninavyokuwa natega kamera hizi pale nitakapokuwa nimewasha tu na ukaona haionyeshi utaniambia, usikate simu. Akasema na kuingiza simu yake mfuko wa suruali akamevaa. Alitoka mle bafuni akaelekea chooni hapo kama ametega kamera na kuiwasha na kuonesha ilikubali vizuri. Huko alipopiga simu, maana hakuongea na simu na hapo hakufanikiwa kuiona kamera ya mtaalamu, na ndipo hapo walipokuwa wameachwa hatua moja nyuma katika mambo yao bila wao kujua. Basi kama ni ligi, Agent Kai kaongoza kwa pointi 4 mbele, wakati mechi za ligi zimebakia 4 tu. Tukatumishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Tuende pamoja katika sehemu hii hapa ya 9 ya msimu wa kwanza, simulizi Mshangao. Kaiche Musa ndo mtunzi wa simulizi, director ni kutoka Simulizi Mix ndo ambaye anakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix and application S Mix Up, ambako huko ukiingia unaupata msimu wa pili sasa hivi na sehemu ya 10 ya msimu wa kwanza. Lakini unaweza kucheck kupitia WhatsApp nambari 0677062012 ili kupata mwendelezo wa simulizi na nyingine nyingi mpya zinazopatikana huko pia. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi. Alirudi chumbani hapo kama ametega kamera dirishani, wakati wa Agent Kai alikuwa ametega juu ya kabati la nguo. Hapo akatoka na kurudi sebuleni ambako akaitega kwenye kona ya mlango wa kuingilia chumbani, ikiwa inachukua kwa mtu ambaye alikuwa anaingia tu, wakati Agent Kai yake alikuwa ameitega kwenye picha ya waziri mkuu wa Malaysia iliyopo sebuleni, ambayo nayo pia ipo juu ya mlango wa kuingilia chumbani. Na hapo akajaribu kisha kama ametoa simu yake na akaishika mkononi na kusogea kama alikuwa anataka kutoka pale sebuleni kwenda nje. Vipi hapo Istikali? Kikapita kimya kidogo akisikilizia jibu kutoka upande wa pili. Okay, kazi imeenda vizuri, nakuja. Akaongea na kuonekanika kukata simu. Video ikakata na alipokuwa amefungua mlango na kutoka sebuleni tu mlango ukaonekanika ukiwa unafungua. Du, sasa na ile poda ya rangi ya silver aliyopaka pale kwenye koki ya bomba ni ya nini? Akauliza Shofania. Sumu ile. Sisi hujua hapa nilipo kwamba ni sumu ya nini, lakini ni sumu. Mara nyingi inaweza kuwa ni kwa ajili ya kuua au kumfanya mtu alewe. Hapo inategemea na nia yake pamoja na dhumuni la mwekaji ni nini. Uzuri tumeona hivyo haiwezi kuwa na madhara kwetu. Akajibu Agent Kai akiwa hajaonyesha hata kushtushwa na jambo lile, wakati Shofania kwake alikuwa anaoga alichokuwa amekiona. No, dada City akimtuma mtu wa usafi aingie kule asafishe chumba, si atazulika? Unafikiri wamefanya hivi wao ni mbumbumbu, si ndio? Unafikiri kupata funguo za apartment kama ya hoteli kama ni rahisi? Rahasha, wanapofanya vitu kama hivi waga wanakuwa wameweka mnyororo wao kuhakikisha kwamba hawafanyi kosa. Huwezi kupata mtu anaweza kutengeneza kadi ya funguo kama unavyokuwa unaweza kuchonga ufunguo kirahisi rahisi. Basi elewa kwamba ameshaweka sawa jambo hili, na ambaye hujashirikishwa ni wewe tu, kwa sababu waliona jana ulikuwa karibu yangu. Usiwe na wasiwasi juu ya City wala hata wafanya usafi wenu. Akasema Agent Kai akiwa anatabasamu, akiwa macho yake kaelekeza kwenye laptop kuangalia vitu vingine vilivyokuwa amevinasa, ambapo kulikuwa kuna taarifa ilikuwa inaonyesha laptop yake iliyokuwa mikononi mwa adui zake ilikuwa imewashwa muda wa saa 8 mchana eneo la Merdeka Square na ikazimwa saa 9. Pia kulikuwa kuna barua pepe toka sehemu mbalimbali zikiwemo za marafiki zake. Akajibu baadhi alizokuwa anaona kwamba zinatakiwa kuzijibu, huku Shafania akiwa amekaa karibu yake tu akiwa na amani tele, mara kwa mara akimwangalia Agent Kai kwa kuibiaibia, huku moyo wake ukijadili vingi sana, halmashauri ya ubongo wake akiwa ni mambo mazuri tu yasiyokuwa na ubaya wote ule. Kimya kikapita kidogo, akatoa simu yake alipokuwa amechukua kwa dereva aliyekuwa akiendesha Erava 4L ambaye sasa alikuwa ni marehemu Dausi Biliki. Akatoa USB akawa amechomeka kwenye simu akiwa hajaiwasha simu yenyewe, kisha wayola USB akawa amechomeka kuunganisha na laptop yake. Hapo napo kulikuwa na programu mpaka ameiwasha, na ilipokubali alivyokuwa anataka ndipo akaiwasha simu, na alipokuwa amegeuka kumwangalia akamwona akiwa anafuatilia kwa makini sana alichokuwa anakifanya huku akiwa anakunywa juisi yake. Taratibu tu utakuwa jasusi wa mtandao ni muda sio mrefu. Hapa nimeweka programu inayopoteza mnara Yaani ninapokuwa naiwasha hii simu basi hamna atakayeweza kujua inapatikana mnara upi hapa KL. Ikiwa itafuatiliwa na sisi tunaweza kuitumia tutakavyokuwa tunataka kuweza kuchukua tunavyokuwa tunavihitaji. Kwanza tunatakiwa kujua alikuwa akiongea na namba ipi iliyokuwa ikimpa maelekezo wakati wakiwa wanatufuatilia mpaka pale umu tulipokuwa tumefika. Ndio mnaenda shule kusomea hivi vitu eh? Akaongea Shufania. Yeah, hapa nishaona namba ambayo alikuwa akiongea nayo kwa muda mrefu. Na bahati ina jina kabisa Karisevu, alikuwa akiongea na Mr. Patrash. Pia kuna muda alikuwa ameongea na jina linaloitwa Mr. Karesh. Chukua karatasi hapo kisha andika namba hizi. Akawa amesema Agent Kai, kisha kama amemtajia namba na majina ya wamiliki wa namba hizo alizokuwa ametaka Shufania aandike baada ya peni kuwa mikononi mwake. Huyu mtu message zake nazo pia anajitahidi sana kuzifuta kwa wakati. Ukitazama simu moja ambayo nilikuwa nimeipata mikononi mwa watu wa kwanza nilikuwa nimewapoteza wale, inaonyesha walikuwa wakiwasiliana sana mtu anayejiita Language Girl. Kihesabu za kijasusi inaonekana kwamba wanafuta haraka sana message au hawatumiani message. Ngoja niangalie kama nitaweza kutoa pattern za WhatsApp hapa. Pengine kuna message ambayo itakayotusaidia. Akaongea Agent Kai huku kwa kutumia programu zilizokuwa kwenye laptop yake, akaanza jitihada za kutoa pattern ya WhatsApp. Yangu macho, endelea tu maana leo ni kama naambulia kitu huku siambulii kitu, akasema Shufania. Wow, pattern imeshindwa kubamba kwa mtaalamu, imefunguka. Akashangilia Agent Kai kujaribu kuzidi kumshangaza zaidi Shufania ambaye naye alizidi kuvutiwa na ukaribu wao. Hongera, unaamini kwamba kuna mengi zaidi eh? Yeah, ukiona mtu anaficha sana WhatsApp basi ujue kuna jambo. Ngoja tuone. Akajibu na kufungua ukurasa wa WhatsApp wa simu waliokuwa wanashughulikia kujua mambo yaliyokuwa yanaweza kuwasaidia angalau kidogo. Shufania. Abe, ulisema kwamba hapa Malaysia mna miaka mingapi toka mmefika hapa Syria? Miaka 3 hivi na miezi kama 5 hivi kama sikosei. Vipi, umeshawahi kuvutiwa na lugha ya watu hapa labda? Unamaanisha nini? Akauliza Shufania baada ya kujibu swali alilokuwa ameulizwa. Namaanisha yani katika muda wa miaka 3 na miezi kadhaa umewahi kujifunza ki Melau Basaha? Okay, najua kidogo si sana. Kuongea nasumbuka zaidi ila kusoma kilichoandikwa najua maana naweza. Huko kwenye kuongea usijali, tutajua nini cha kufanya tukiwa tumekutana na shida kama hizo, kwa sababu naamini unaweza kuja kujaribu jaribu. Kujua kwako kusoma kunaweza kutusaidia kujua baadhi ya message za umu zinasemaje, hasa sasa zitakazokuwa na majina ambayo tumeyaona yamepiga piga sana kwenye simu hii hapa naye kupigia. Okay, leta nizione. Kaya kama mpatia simu akiwa amefungua namba ya WhatsApp ambayo ilikuwa imeonesha imetuma picha kama 5 hivi zinazomhusu yeye. Hii namba nafikiri jina limeseviwa kwa Kimelayu Bahasa. Kwanza soma hapo na utafsiri hilo jina kabla ya kusoma message, tukaona wamechat nini kwa juu. Akaongea Agent Kai. Plan Master. Jina lililoseviwa namba hii hapa limeandikwa hivyo. Akajibu haraka Shufania baada ya kusoma kilichoandikwa. Ina maana huyu ndo ana plan kila kitu, si ndio? Okay, tuendelee. Soma message za juu kabla ya picha zilizokuwa zimetumwa. Message ya kwanza jamaa alikuwa ametumiwa na huyo Plan Master na inaonekana ilikuwa imetumwa wiki moja iliyopita, inasema hivi: kikao nyumba ya nyoka. Ya pili kama imetumwa juzi inasema tena kikao Chakti Bukti Bintangi Nightlife. Ukifika hata kupokea Nazrim na kukuelekeza tufanyie VIP namba ngapi. Halafu chini ya message hiyo ndo zikawa zimefuata picha zako. Moja imewekwa namba 1 kisha comment inayosema hii ndio sura yake halisi kabisa. Achana na zingine alizokuwa ameongeza baadhi ya vitu. Akamaliza hivyo Shufania na kumpa simu Agent Kai. Asante sana jasusi mtarajiwa, akasema Kai kwa anapokea simu. Kwa muda huu sitaki tena kuwa hivyo huko mbele. Naogopa, akaongea Shufania kwa anatabasamu. Wateja wa mbolea wataelewa tu kwamba ni nani. Wewe ngoja tu, kuna mtu ambaye nilikuwa nataka nifanye naye kazi alishawahi kuishi hapa, haraka kama amemtia nguvuni akifikiri kwamba amenikomesha, kumbe amenisogezea kifaa kingine hatari zaidi ya yule ambaye walikuwa wamemchukua. Nacheka sana ise. Mtu mwenyewe nani? Si wewe hapo? Akajibu huku akiwa anamwangalia machoni binti akavunga kwa aibu. Wewe jasusi na matatizo sana. Ndio maana mkuu wa polisi aliongea kwamba wana mengi wanahisi kwako. Akasemaje tena? Wana wasiwasi kwamba ni mhalifu ulikuwa umeamua kufanya uhalifu wa kikatili, maana mashuhuda walimwambia kwamba ulikuwa umechukua simu na vitu vingine kama viwili hivi kwa marehemu. Navyojua Malaysia kwa habari za mitandaoni sasa hivi itakuwa zina trendi, yani zinavuma habari zako tu tena kwa kasi ya moto wa gesi. Na ndio maana nilikuwa niko makini kuangalia hakuna mtu ambaye anachukua tukio la kwa design yote ile.
Haya bwana mkubwa, nina majina mawili hapa natakiwa kuyafanyia kazi kwa kiasi kikubwa zaidi. Ngoja nitume nani niliyopata kwa balozi. Turudi kwako. Niambie nani ambaye alikuwa amekuhoji asubuhi mpaka ukatia shaka juu ya uulizaji wake. Mtaalamu akawa amerudi kikazi kwa Shufania. Kiongozi wa kitengo cha usafi wa mazingira nje ya hoteli anaitwa Mr. Raphael. Si mtu mzuri, anatumika na watu ambao waliokuwa wamewateka wanasayansi wetu na familia zao pamoja na maofisa usalama wenzangu. Hamisi kujua kama nakosea hata kumjibu hata kile kiasi kidogo ambacho nilikuwa nimemjibu kwa baadhi ya mambo ambayo nilikuwa najua juu yako jana. Naomba nisamehe sana kwa hilo. Nilishangaa kwa amefuta na kujifanya kwamba kuna ndugu zako ambao walikuwa wanakutafuta wakati wewe ulikuwa umeniambia kwamba ni mgeni hapa Malaysia. Hauna ndugu na ndio maana umenituma nikakununulia vitu. Pia kiukweli sikumjibu vizuri sana kwa sababu hatujazoeana hata kidogo zaidi ya salamu. Kawaida hiyo wala tusiogope. Hivyo huwezi kujua habari za mtu anayefanya kazi kama yangu kama si yeye kutaka tu wewe kujua. Hivyo isikusumbue akili kabisa. Tunatakiwa kwa hali yoyote ile tumpate huyu mtu kiongozi wa usafi wa mazingira. Unafahamu anaishi wapi? Kama nilivyosema sijawahi kumzoea huyu mzee. Labda nivae ujasusi nipeleleze wapi anaishi. Hilo ndilo ambalo lililopo. Itabidi tujue wapi anaishi. Anaweza kutusaidia kila nani ambaye alikuwa anamtumia. Na kwa kuwa ni mfanyakazi mwenzio nafikiri kwamba tutafanikiwa kupajua. Kwa hiyo mimi leo sirudi kwetu. Asima hadi salama mpaka tutakapokuwa tumemaliza kazi. Pia tu kuanzia leo hautakiwi kutembea ukiwa bila nikabu. Kwa nini? Kwa nini si salama? Wazazi wangu itakuwaje? Shufania kama ameshtuka sana kusikia nyumbani kwao si salama tena. Agent Kai mara nyingi alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kungamua yanayoweza kutokea mbele, hasa upande wa hatari. Mpaka sasa hivi niko hatua moja mbele kwa watu hawa. Mpaka sasa hivi hata kama sina uwezo wa kujua anayowaza, lakini kiuzoefu wangu mimi najua tayari wamesha paniki na kuto kujua kwa nipataje kuniua au kuniteka kama wengine walivyokuwa wamewakuta. Mpaka sasa hivi nimeshakwepa mitego yao midogo ambayo walikuwa wameitega hivyo. Katika mbinu kuu watakayokuwa wameitegemea, ukiacha mbinu zingine ambazo sijui kutokana na kwamba sijui uwezo wao kwenye mchezo huu mtamu wa hatari. Ni wewe hapo, wewe ndio daraja lao kuu la kuweza kunifikia mimi, hivyo watakusaka kila kona na kila watakayekuwa wamekuona naye kwa yaliyokuwa yametokea leo Tamari Maxwell na kumalizikia Bamboo Village tena kibabe, basi watajua kwamba uko na mimi. Kwa akili za kiufundi Shufania, si kama eti nakutisha, hapana. Ni lazima tuchukue tahadhari. Mimi si mwanafunzi wa mchezo kama huu wa wateja wa mbolea na wazalishaji wa mbolea pia. Wahalifu wakichanganyikiwa huwaga wanafanya lolote lile kuweza kujitetea, iwe kwa jasho au hata damu. Naogopa wazazi wangu na ndugu zangu itakuwaje jamani? Lazima tuchukue hatua za haraka sana kujua sasa hivi wako wapi. Pale kazini kwenu nani ambaye anapajua kwenu? Shosti wangu tu. Ni Sheila pekee ndiye ambaye anapajua nyumbani kwetu. Inabidi umpigie umuulize kama kuna mtu yeyote ambaye amemuulizia juu ya hili. Kwa sasa hivi itabidi tutoke hapa tukapate gari nyingine ya kuitumia pia kushughulika juu ya wazazi wako na mahali watakapokuwa wamekaa kificho mpaka mambo haya yatakapokuwa yamekaa sawa. Sawa, ila tuombe wawe salama tu, maana nilikuwa nimezima simu ili nisisumbuliwe na mtu yeyote ule nikiwa niko hapa na wewe. Naogopa kabisa hata kuiwasha tena kwa kweli. Itabidi uiwashe tukishatoka hapa ili uongee na Sheila. Agent Kai alikuwa amevaa tena sura ya bandia iliyomtambulisha kama Fahem Ramji, yani feki, kisha kama amevaa miwani yake kama kawaida, akatupia na kitambaa cha shingoni yani scarf. Shufania akamuongezea kwa kumfunga kilemba cha Kiarabu kwa wanaume, kisha naye kama amejifunga nikabu usoni kama ninja, akawa ninja. Kikabebwa kila kitu alichokuwa ameona kinafaa kubebwa kwa wakati huo, kikatiwa ndani ya begi ambalo huwaga halibanduki kuwa mbali na Agent Kai. Wakatoka katika apartment yao moja kwa moja wakaingia kwenye lifti na kuanza kushuka chini baada ya kumaliza taratibu za kubonyeza namba za kuwaruhusu kuteremka chini kabisa ya hoteli ya mapokezi. Wakiwa ndani ya lift, Agent Kai akatoa simu yake kutoka mfukoni kisha akabonyeza namba za balozi Captain Jones Lebrons. Simu ikaanza kuita. USA First. Kama kawaida yake balozi kutumia maneno hayo kila anapokuwa anaanza kuongea na Kai. USA First. Habari za toka muda mfupi uliopita kapteni. Safi sana kijana wangu, leta habari. Vipi kwako, kuna chochote kile kati ya vile ambavyo ndivyokuwa nimekupa kuifanyia kazi? Nafikiri sio vizuri kwenye simu. Inayo kiasi ambacho kinaweza kuleta mwanga au kisilete mwanga. Nimejitahidi kufuatilia vile nilivyoviweza, hasa kutokana na tulivyokuwa tumeamua tusimwamini mtu, basi ikabidi nifanye mwenyewe uchunguzi. Na imani kwamba leo tutaonana kama kawaida, hata ikiwa alfajiri. Sitatuma ripoti kwa chifu bila kuanza kuongea na wewe.
Nipo kwenye lift ya hoteli, nateremka na mgeni wangu niko naye hapa. Naomba nielekeze wapi nitaikuta gari niliyokuwa nimeomba. Nishaandaa, ipo maegesho ya jengo liitwalo River Bank, mtaa wa James Mosque. Funguo ameachiwa mlinzi anayelinda ATM card room za pale pale ya benki ya Western Union. Yule mlinzi ni mtu wangu, nimemchomeka pale kufuatilia mambo fulani hivi yanayokuwa yanahusu maslahi ya nchi yetu. Hivyo usiwe na shaka naye kabisa kwa sababu hakujui, na ukifika tutajitambulisha kwa jina la Fahem Ramji. Asante sana mzee. Kuna jambo ambalo nalifuatilia, lakini katika kulifuatilia naamini kwamba itakuwa ni kama ninavyotarajia. Naomba katika muda nitafutie nyumba wanayoweza kukaa watu nitakaokuwa nimekuelekeza muda huo. Iwe ni nyumba nzuri kubwa kwa sababu wako familia pia, hata yule aliyopo ubalozini nitapenda naye aende huko, si hapo tena. Hili pia nitapenda liwe ni siri baina yetu, na kama kuna mwingine basi awe ni mtu mwenye kuijali sana USA. Okay, nalifanyia kazi. Mtu akonipigia nitakuwa tayari nimeshaweka sawa juu ya hilo. Asante sana kapteni. Okay, kazi njema kijana wangu. Uwe makini, tunakutegemea sana. Okay, USA first. USA first. Simu zilikatwa pande zote mbili na lifti ikawa imeshafika mwisho. Agent Kai na mrembo Shifani wakawa wametoka ndani ya lifti. Twende upande mwingine wa simulizi. Kiti kilikuwa kama kaa la moto kwake, muda mwingi alikuwa anafikiria. Kwa nini kitu kidogo kwake kinamwazisha namna hiyo? Kwa nini mzee wa mjini anawazishwa na kuwa na wasiwasi na mtu mmoja? Logan Putel, mjanja msomi aliyekuwa asiyesumbuliwa na chochote kila kujiamini kwake kuko wapi? Alitazama saa yake ilikuwa imemfahamisha kwamba ilikuwa ni saa 1 kasoro dakika 9, na haikuwa mara hiyo tu kutizama saa hii, ilikuwa ni zaidi ya mara 5 akitizama saa kwa wakati tofauti tofauti. Akili yake ilikuwa ikiutamani muda wa saa 1 jioni ufike. Alitamani muda ufike, uruke, ufike muda huu. Alikuwa akasimama kwenye dirisha lililokuwa linatazama eneo la nje la moja kati ya jumba lake zuri kabisa kati ya majumba yake manne ambayo anayamiliki, akiwa ameweka kila kitu ambacho kinahitajiwa na mtu anayeishi kifahari, lakini alikuwa hakai yeye kama yeye au mtu mwingine zaidi ya wafanyakazi wanaokuja kusafisha mazingira nje na ndani na kisha wanaondoka. Hizi nyumba alikuwa akizitumia kwenye masuala yake mbalimbali. Kama akimpata mwanamke ambaye alipenda kumtumia, basi alichagua moja kati ya majumba haya kisha akaja naye na kumalizana naye. Hakuwa anapenda mambo mengi kujulikana kwa watu, hakupenda upande wake wa pili wa shilingi ujulikane. Hakutaka achafuke kabisa na kuharibu jina lake safi kwa serikali na jamii inayoamini kwamba yeye ni mtu mwema asiyekuwa na matatizo. Hizi nyumba mke wake hakuwahi kabisa kuzijua, kwa kuwa kulikuwa kuna majumba mengi ambayo alikuwa akiyajua na walikuwa wamewekwa wapangaji. Umeona bana. Alitazama simu yake eneo lilipo saa, na ilipokuwa imefika saa 1 kasoro 3 akapiga namba alizokuwa anasubiri pengine ndo aone kwenye simu yake zikiwa zinaita. Michael, nimeshindwa kusubiri upige. Akaongea kwa sauti ya chini kama alikuwa anaogopa kusikika na mtu mwingine, wakati jumba lote alikuwa yuko peke yake tu. Kwa nini umekuwa hivyo Mr. Logan Putel? Nimekuwa hivi mpaka najishangaa ndugu yangu. Sauti yake imebadilika kabisa Logan. Hebu jiamini bwana. Nielekeze tuonane wapi ili tuongee vizuri na tuone kama nakusaidiaje. Uko wapi sasa hivi? Nilikuwa nimekuja mazoezini hapa Tusk Putel Golf kwa ndugu yako hapa. Ndio tumemaliza mazoezi leo, yalikuwa ni mazuri sana ise. Tulienea wadau wote tunaokuwa tunashindana kasoro tu wewe mzee wa kulenga. Ndio tulikuwa tunaagana agana hapa na mheshimiwa Taski. Oh, sijaonana naye siku nyingi ndugu yangu huyo aise. Jiji kubwa sana ile. Na kila mtu anajifanya yuko busy na mambo yake. Mimi nisipokuja huko Taski Putel Golf na and Country Club basi ndo siona naye bwana. Msalimie sana. Ah, nyie ndugu bwana, mnavyokuwa mnaishi mnajuana wenyewe. Mimi siwezi kabisa ingilia maisha yenu. Okay. Nitampa salamu zako. Hamna shida, nitamtafuta nikimaliza mambo yangu alionayo. Kakaangu huyo sinaga noma naye hata kidogo. Ni siasa tu ndo ambayo zinatutenganisha kwa sababu itikadi zetu za vyama zinasigana. Mimi nipo Batu Caves, barabara ya Jalan Kepong, na mjengo ambao nilikuwa nimeununua kwa miezi miwili iliyopita. Unaweza ukaje tu hapa tukawa tumeongelea hapa, niko peke yangu tu na ni eneo salama kabisa. Okay, natumia message maelekezo, nafika muda sio mrefu.
Siku hizi na Chevrolet inatimua mpaka raha ise. Hongera kaka kununua Chevrolet, naona umefuata nyayo za rafiki yako kaka Taski. Nitawajibu tu wiki ijayo. Wewe umezoea mahama yako hayo aise, kazi kununua tu yenye rangi tofauti tofauti. Hamia Chevrolet ule raha za dunia wewe. Walimalizana wakawa wamekata simu kwa kila mmoja, na maongezi hayo yakawa yamemfanya Bwana Logan Putel aanze kujiamini upya. Michael Joram ni Marekani mwenye asili ya Ujerumani, ikiwa babu na bibi zake walikuwa wamehamia Marekani miaka ya nyuma huko. Anayefanya kazi huko ubalozi wa Marekani kama msaidizi wa ofisa wa kidiplomasia wa ubalozi wa Marekani nchini Malaysia, akiwa ameshikilia nafasi zaidi ya miaka 20. Wakabadilishwa maofisa wakuu, lakini yeye akabaki sehemu hiyo kwa sababu ya uzoefu wake na kuijua vilivyo Malaysia. Wakabadilishwa mabalozi, maofisa mbalimbali na hata wakuu wake katika ofisi yake kidiplomasia, yeye akiwa anabakizwa hapo hapo. Hivyo alikuwa ni mtu mwenye marafiki wengi sana nchini Malaysia, hususani viunga vya jiji la Kuala Lumpur. Kudumu kwa muda mrefu ofisini katika ofisi ya balozi na hata kujenga urafiki na wanasiasa wengine wengi wa Kimalaysia kutoka vyama mbalimbali, hasa hasa kinachotawala Malaysia, chama cha Malaysia Liberal Democratic Party MLDP, chama cha Liberal Democratic Party MLDP, chama kinachofuata itikadi za kiliberal ambazo ndio itikadi za chama cha Liberal cha Ujerumani ilipo asili ya Michael, ilimfanya akipende sana chama hiki na hata kutia michango yake ya kimawazo, pia kuwafanya wawe na ukaribu na chama kile cha Ujerumani ambacho nacho kikimtumia Michael katika maslahi yake binafsi ya nchi ya Marekani. Kiufupi, Mr. Michael Joram alikuwa ni shushushu wa Kijerumani nchini Marekani, na hata alipokuwa ametoka na kuletwa nchini Malaysia kufanya kazi za kidiplomasia, kazi yake iliendelea kuwasili sana na usili mkubwa tena bila hata kujulikana na watu wa usalama wa Marekani. Hakuna alichokuwa anajali zaidi ya maslahi yake tu na kuamini kwamba nchi anayoifanyia kazi si nchi yake. Hakuwa anajua juu ya kina nani ambao alikuwa amewateka wanasayansi wa Marekani. Alikuwa anatumia kila jitihada ili angalau ajue ni nani aliyekuwa amefanya jambo lile, lakini hakufanikiwa, ingawa aliamini ipo siku atajua ni nani aliyefanya vile. Bwana Logan Putel alikuwa amefanya jambo hili katika usiri mkubwa sana bila kushirikisha watu waliokuwa nje ya watu wake, na wengi wanaomjua hawakuwa wakijua kama yeye anamiliki kikosi kinachofanya mambo tofauti, na ndiyo maana Bwana Logan alikuwa na kile kikundi alichokuwa anajifanya kama vile anakifadhili kinachokuwa kinahusiana na mambo ya boxing na mambo mengine ya kimichezo, kikundi cha SDB. Huyu Michael alikuwa anajua machafu kidogo aliyokuwa nayo Logan Putel na ujanja wa kupiga pesa haramu na kuzitakatisha, lakini hakuwahi kujua kama ana kikosi kipana cha kazi. Hivyo mambo mengine alikuwa anashirikishwa naye pia alikuwa akishiriki bila kujua alikuwa anashirikishwa kwa mpango gani unaoendelea. Chijali yeye ni akaunti yake kuingiziwa pesa tu alizokuwa ameomba ziingizwe, na akawa ametoa msaada aliokuwa ameombwa. Aligusiwa kilichokuwa kimehitajiwa na Bwana Logan, na yeye akawa amefanya uchunguzi wake mdogo na kupata baadhi ya majibu kutokana na kuaminiwa kwake na watu wawili waliokuwa juu yake pale ubalozini, balozi mwenyewe na mkuu wa kitengo chake. Dakika 20 mbele toka waongee kwa simu Bwana Logan Putel na Bwana Michael Joram, gari ya kifahari aina ya Chevrolet rangi nyekundu ilikuwa imeelekezwa kwenye geti la jumba la kifahari eneo la Batu Caves, barabara ya Jan Kepong, akisubiri geti lifunguliwe. Baada ya maelekezo alikuwa amepewa na mwenyewe, akifika tu yeye atamuona katika CCTV monitoring room na kumfungulia geti. Kwa dakika moja tu mbele akawa ameliona geti lenye vitaili likiwa linasogea kutoka kulia kuelekea kushoto, na akalipitisha Chevrolet lake pale, kisha akawa ameenda kulipaki pembeni ya mahali alipoona gari aina ya Hummer rangi ya kijivu imepaki. Ni rangi ambayo alikuwa akiijua vilivyo, ni ya rafiki yake kipenzi aliyemuita hapa. Karibu Mr. Michael, karibu sana nyumbani kwangu kwingine, na ujisikie upo nyumbani tu kwa Zahara Logan ulipozoea mara nyingi sana kufika. Akawa ametoa ukaribisho Bwana Logan akiwa katoka ndani na Michael akawa ameshuka, wakapeana kumbatio la salamu. Marafiki wao walikuwa wamefahamiana miaka takriban 8 sasa. Asante sana Mr. Logan Putel. Hongera sana maana umenunua jumba zuri na kubwa sana.
Anaishi nani hapa? Akajibu Mr. Michael huku akiwa wanaachiana kwenye hug, yani kumbatio. Hii nyumba nimenunua, kuna jambo nataka nimwombe Zahara baada ya kumaliza mambo fulani hivi yanayonikabili sasa, na kama atanikubalia basi jumba hili litapata mkaji. Nimenunua majumba mawili makali sana kama ile hapa Mr. Michael. Na yote haya Zahara hajui. Hiyo nyingine ipo Kota Damansara huko. Ah, pesa imekuzidi Logan. Unafanya nini uko unajisikia tu kwa raha zako. Nafikiri utakalo kuwa umemwomba mkeo ni kuongeza mke wa pili, si ndio? Dini yenu inaruhusu, naamini kwamba Zahara ni mwelewa tu atakuruhusu kuhusiana na hilo. Alikuwa akiongozana kuelekea Mr. Logan alipotaka, ndipo akaongelee kwenye viti vilivyokuwa vipo kwenye bustani iliyokuwa iko mbele ya bwawa la kuogelea ni swimming pool. Na binti mmoja chotara wa Kihindi na Kizungu ambaye nimemuelewa kweli kweli aisee. Nimefikiria ni bora tu kama nikamuoa kabisa, maana damu changa na vijana wenzio wanavyomfanyia wa akiba wanamsumbua sana, nami nisitaki kabisa vurugu na vijana wa kisasa. Nimeona ni bora tu nikamuoa, na ndio waga nakuja naye hapa kupumzika weekend moja moja pale ninapoweza kumzuga Zahra kwamba nimesafiri. Kiufupi hii nyumba na ile nyingine ni kama vile nimenunua kwa ajili ya huyo binti aliyeniteka akili yangu. Nataka jumba lile la Kota Damansara ni wahonge wazazi wake ili wasilete ubishi wa umri wakati namposa binti yao. Hey bwana, sasa hivi uko juu sana ise. Biashara zako zishaingia faida sana. Acha basi ule matunda ya uvumilivu wako bwana. Nasubiri mwaliko wa harusi tu tuje tufurahi, lakini uwe makini wakati wa kumweleza yule mwirani wako Zahara yule. Walikuwa wameshafika kwenye viti maalum vilivyokuwa viko mara nyingi vikitumika kwa watu wanaokuwa wamekuja kustarehe kwao hapa, na kuwa pembeni ya mabwawa ya kuogelea na hata bichi pia. Kila mmoja alikaa sehemu yake wakitenganishwa na meza nzuri tu ya kioo, rangi nyeusi na nyeupe, ambayo ilikuwa ina vinywaji vya gharama, chupa za aina tofauti tofauti kama mizinga vitano hivi. Karibu vinywaji, nimeandaa aina zote za mvinyo unayoipendaga ili ufurahie maongezi bwana Michael. Leo nataka nihamie kwako mnywaji wa Lucky Brailler. Nasikia hiyo chupa ya dhahabu ina ladha tamu sana. Ya, ni kweli kabisa. Gold iko vizuri sana. Achana kabisa na mawiski yako hayo makali sana hayo bana. Maongezi yalikuwa yanazungukwa na furaha sana isiyoisha vicheko na kugongesha viganja vyao. Vinywaji vikamiminwa kwenye glasi zao. Lete habari Mr. Michael. Vipi kuhusu nilivyokuwa nimekuomba unisaidie? Akaanzisha maongezi ya kuhusu kikao chao hiki Mr. Logan akiwa na shauku ya kujua juu ya aliyokuwa ameomba asaidiwe. Nilifanyia kazi uliyokuwa umeniomba. Unajua mara zote mimi kama msaidizi wa mwanadiplomasia wetu huwaga nashirikishwa kila kitu juu ya yanayoendelea hapa Malaysia na hata yanayokuwa amekuja kutoka nchini kwetu Marekani. Mimi ndo mtu mzoefu mwenye kujua kila kitu kinachohusu balozi wetu hapa Malaysia. Lakini Mr. Logan, sikuwa najua lolote ile kuhusu mtu ambaye uliyekuwa umeniagiza kukupa taarifa zake. Na si kama simjui, namjua sana Agent Kai, hasa kwa sifa zake za kikazi toka kipindi huko kwa US Navy Seals na mpaka wa CIA. Leo nataka nikupe siri rafiki yangu kwamba mimi ni nani haswa licha ya unijuavyo kama ofisa msaidizi wa mwanadiplomasia. Akatoa maelekezo marefu kidogo Mr. Michael, kisha akawa amekunywa funda kadhaa za kinywaji na kuendelea baada ya kutizamana usoni na Bwana Logan. Ila kabla sijakwambia chochote kile Bwana Logan, ningependa kujua juu ya upande wako wewe, kwa nini unakuwa unataka kujua habari za huyu mtu na uwepo wake hapa Malaysia, na kwa nini anakunyima raha kama ulivyokuwa umeniambia asubuhi? Kuna jambo gani ambalo liko nyuma yake mpaka uwe na wasiwasi na jasusi ya yeye? Kijio chembamba kilianza kumtoka Mr. Logan Poteli. Hakutegemea kukutana na maswali kama alikuwa ameulizwa kutoka rafiki yake Mr. Michael. Alijiuliza anawezaje kuongea kitu kinachogusa masuala ya Marekani kwa mwanadiplomasia wa taifa hilo? Je, anaweza kumwamini? Je, ataharibu kila kitu? Alijifanya amenogewa na kunywa, kupiga funda kadha wa kadha, kupisha akili yake anayoiamini sana kwenye maamuzi ya jambo lolote. Mwisho akaamua jambo ambalo aliamini ndio msaada kwake. Mr. Michael, tumekuwa marafiki kwa kipindi kirefu sana, nafikiri toka tujuane kwa mara ya kwanza ni takriban miaka 8 na miezi kadhaa sasa. Ndani ya miaka hiyo umeweza kujua baadhi ya mambo yangu na mengi unayojua yapo ambayo ulionisapoti punde tu nilipokuwa nimeomba support yako. Na jambo ambalo upande mwingine naona kama vile linaweza kuniletea matatizo makubwa sana, lakini kwa kuwa mimi ni mwanaume na nimeamua kupambana nalo kiume.
Akasema na kukata tena kinywaji kulipa burudani kwa lake. Wewe Mr. Michael, kama ulivyokuwa umewahi kuniambia siku moja, utaifa wako wa asili unakufanya muda mwingine ufanye kazi huku ukiwa na uchungu. Kwa nini usingelikuwa unawafanyia kazi Wajerumani ili kwa asili ya wazee wako? Hivyo na imani kuu leo hatuwezi kuvunja urafiki wetu kwa yale ambayo utakayokuwa umeyasikia, kwa sababu ya kuwa inagusa maslahi ya nchi yako. Tumesaidiana mengi sana Mr. Michael, na ni imani yangu kwamba huwezi kunitupa kwenye hili na haliwezi kuwa lina hasara yoyote ile kwako. Akaendelea na kupumzika kusubiri labda kwamba aliyekuwa anaongea naye ana jambo la kutia hapo, lakini akaonesha kuwa kwa ishara tu kwamba endelea. Nakumbuka kuna siku uliniuliza juu ya wanasayansi wa Marekani walikuwa wamepotea hapa Keyelo. Kwa naweza kuwa na fununu nani ambaye amehusika na upoteaji wake, kutokana na mimi kuwa ni miongoni mwa watu unaowajua na fahamiana nao watu wengi sana hapa Keyelo. Hapa alisimama kuongea pale alipokuwa ameona macho ya kijani ya mzungu yule mjaluo wa Kijerumani yakimwangalia yakiwa na shauku ya kujua nini kinafuata kutoka mdomoni mwake. Ya, nakumbuka nilikuuliza na nakumbuka jibu lako umenipa kuwa hujui chochote kile na natarajia kufuatilia kwa watu wengine unaowajua wanaweza kuwa wamehusika na jambo hilo, na mpaka leo hii hatujawahi kuongelea hilo swala tena hadi sasa hivi ninavyokuwa nakukumbusha. Ningependa nijue utajisikiaje nikikwambia najua mhusika wa tendo lile. Logan, unanijaribu au? Unaniulizaje swali kama hili? Unafikiri naweza kujisikia zaidi ya kufurahi? Maana jambo la heri kujua hivyo kwa sababu sifa zitakuja kwangu na hata kwako pia kutoka kwa Marekani. Na pia nataka nikupe siri, kuna donge nono litalipwa hata kwa tetesi tu zitakazokuwa zimesaidia kuonekana kwao. Akajibu Mr. Michael na kumfanya Mr. Logan kuanza kuogopa kumwambia. Michael rafiki yangu, donge nono hilo ni shilingi ngapi na limetangazwa lini? Sisi watu balozini tuliwatangazia dau. Dau lenyewe ni pesa ambazo unaweza ukanunua hayo mahama yako unayopendaga kama manne hivi, na kama chelvot hizi za kisasa kabisa kama yangu utapata tatu na chenji na baki. Michael akajibu kwa kiamini kwamba anachokiongea kina ushawishi kwa Mr. Logan. Bana. Mr. Michael, tuliza akili na unisikilize kwa makini. Oh, psi. Mpaka na hema. Maana dau ulionitajia ni dogo kwangu. Sikiliza rafiki yangu, mimi naomba uwe upande wangu katika ile swala. Mr. Logan, sikuelewi kabisa. Hebu funguka kuwa muwazi tu kwangu, kwa sababu mpaka sasa hivi sielewi ni kitu gani ambacho kinachokuumiza na kukupa mawazo mpaka umeamua kuniomba kufuatilia habari za Agent Kai. Na hata sielewi kwa nini wewe umejua juu ya Agent Kai kuwa hapa Malaysia wakati mimi mtu wa ubalozini sikujua kuhusu hili mpaka uliponiambia wewe. Unajua rafiki yangu, unanipa ukakasi na kunifanya nifikirie mbali bila sababu. Kikapita kimya, akiendelea kunywa vinywaji vyao. Muda unakwenda bwana Logan. Michael, wale watu mimi ndo mhusika wa swala lile. Akaongea Mr. Logan Putel na kumfanya Mr. Michael kupaliwa na kinywaji chake akawa amekoa kwa sekunde 30. Umesema? Akauliza kwa sauti ya kushtukiza huku macho yake yakatoa pima. Mimi ndo mhusika wa mpango wote ule na watu wote wale nao mimi. Mr. Michael, sijakurupuka kukuamini, nimeamua kukuamini kwa sababu na mimi wewe ndio msaada wangu, la sivyo naingia matatizoni. Mr. Michael, safu yangu ya uongozi wa kampuni yangu ya Logan Group of Business ni watu wa kazi. Nimeajiri watu waliokuwa ni wanajeshi, majasusi na hata magaidi pia. Hivyo namiliki timu ya watu wa kazi wakiwa hapo kwenye kivuli cha kuwa wafanyakazi wangu. Hakuna aliye nje ya kampuni yetu ambaye anajua hili kwa nguvu zake mwenyewe bila mimi mwenyewe kwa kumwambia. Alisimama kuongea Mr. Logan baada ya kuona jamaa alikuwa anamwangalia macho ya kijani kama paka yanang'aa kwa kutokuamini ambiwayo. Mr. Logan, unajiamini nini kufanya jambo kubwa kama hili? Na kwa nini unashikilia wale watu wasiokuwa na hatia? Akampachika swali huku akiwa anatizama huku na huko katika maeneo yanayokuwa yamezunguka jumba lile, wasiwasi ukimtanda moyoni isije kuwa naye anaingizwa kwenye matatizo ya kutekwa. Michael, nilifanya baada ya kushawishiwa na pesa. Pesa ndio nilifanya mpaka leo hii niwashikilie watu wale. Nachoomba kwako ukubali tuwe jambo moja katika hili kwa sababu hakuna madhara kwako zaidi ya faida. Faida gani Mr. Logan? Unajua kwamba umenipa mshangao mkubwa sana katika hili. Sikujua kama unaniitia jambo kubwa kama hili. Ni nakuandikia cheki sasa hivi hapa ya dola 100,000 na issue ikitiki na kuingizia 100,000 nyingine. Ilibidi Mr. Michael sasa atoe miwani yake kutoka machoni akajifuta kwa kitambaa machoni, kisha kama jifuta uso wake mzima jasho lilokuwa limechukua hatamu. Wewe watu wale wa nini? Unataka kutengeneza silaha za kibiolojia au ni nini hasa ambacho ulicho nacho kwa ajili ya watu wale? Wale watu kuna tajiri ambaye anawahitaji lakini Hakuishia hapo tu, anamtaka na Agent Kai akiwa na watu hao, na yeye ndiye anayegharamia huu mchongo wote na ndiye ambaye alinishawishi mimi kufanya hivi. Logan, unajua mimi siamini unachoniambia. Hao maprofesa wako wapi? Na wapo na familia zao vile vile au? Siwezi kuambia wako wapi rafiki yangu, na kuamini, lakini si kwa kufikia hadi kuambia walipo. Lakini unao wewe bwana Logan. Unajua Mr. Logan, mimi na wewe ni marafiki wakubwa sana, ila haukunishirikisha kuanzia kwanza kuhusu jambo hili. Je, wale wapelelezi wetu wawili wa kiume na yule wa kike wote hao kikundi chako kikiongozwa na wewe mnahusika pia? Michael, maswali yako yananiogopesha, ni kama vile unanifanya nianze kujutia maamuzi ya kutaka kuomba msaada wako. Tafadhali usifanye basi nijutie kujuana na wewe na usinilazimishe nikavunja ukaribu tulionao. Mr. Logan akawa ameanza kupatwa na wasiwasi na msimamo wa kiungo huyo aliyokuwa anauonyesha Mr. Michael, huku dau la kutokuwa na upendo wa kweli dhidi ya taifa lake la Marekani kulisha mshawishi atoe huo msaada. Kwanza mimi nataka nijue tajiri gani ambaye anawahitaji hao watu na kwa nini anawahitaji. Na unaona kama mimi mjinga ninavyokuwa nakuuliza maswali. Ukweli maswali haya ni muhimu sana mimi kuuliza ili ubongo wangu upokee unachokihitaji wewe, kwa sababu licha ya kuwa mimi asili yangu si Marekani, lakini kumbuka Wamarekani wengi sisi ni wahamiaji tu, hivyo mimi ni Marekani na sifa kuu ya Marekani ni uzalendo wa nchi yetu. Nitakuwa tayari kushawishika baada ya kufungua akili yangu na nikawa nimepata kuyajua mengi nisiyojua. Dola 200,000 ni pesa ndefu, lakini je, naingiza hasara gani kwa taifa langu? Ndicho hasa kilichopo. Wewe umeamua kunishirikisha kwa kuwa unaniamini. Unaonaje kama ukiniamini kwa yote na kunijibu yale ambayo nayo kwamba ni sahihi mimi kuweza kuyajua, Mr. Logan? Michael, ulianza vizuri sana wakati tunakaa hapa. Ulikuwa unataka kujua kitu gani ambacho kinanisumbua rafiki yako, na ndipo unisaidie, na msaada wenyewe na utaka kwako ni kutupa maelekezo ni wapi kafikia, wapi yupo katika muda huo ambao wewe utakuwa umemuona. Kwa sababu naamini mtu kama lazima afike ubalozini kwenu, au ninyi maofisa wa ngazi za juu balozini lazima mjue mahali wapi anakuwa analala, kwa kuwa nawaamini sana wenyeji wake. Dakika mbili zilipita, kila mmoja akawa tafakari lake huku wakiburudisha makoo yao kwa Lucky Braille. Kimya kilichomfanya Mr. Logan kuwasha sigara aliyokuwa anaivuta mara kwa mara aina ya Dunhill, akapiga mikupo mitatu badala ya kutoa moshi tu. Mr. Michael kama amechomoa na yeye pakiti yake kutoka kwenye mfuko wa shati aliyokuwa amevaa na kuibuka na sigara yake anayoipenda kuvuta aina ya Pall Mall, akaiwasha, wakawa wameanza kuvuta wakitafakari maongezi yao ambayo hayakuwa yamefika mwafaka. Logan, nafikiri siwezi kukuangusha rafiki yangu, niko tayari kusaidia. Leo huyu nijaribu kufuatilia habari zake. Kwa kweli habari zake ziko kisiri sana, lazima uwe makini na lazima akuogopeshe huyu mtu. Anapokuwa anachunguza jambo huwaga ni kama vile ana kismati hivi, kwa kuwa mambo kwake huwaga si magumu sana, maana ni kama vile yanakuwa yanamfuata yeye. Katika masiha yangu sijawahi kuonana naye hivi kwa hivi, bali nishawahi kumuona Washington DC akiwa anapewa tuzo ya heshima baada ya kumaliza kazi ambayo rais wakati huo alifurahi sana, hivyo namjua vizuri kwa sura. Pale balozini kuna mwanamke ambaye kamweka pale, alimleta jana usiku. Naomba nipe muda kesho asubuhi nikifika kazini nianze kufuatilia yule mwanamke ni nani na kwa nini kataka apewe hifadhi pale, na kisura ni mtu wa hapa hapa Marekani na si Marekani. Kama vile sigara ilimbadili mawazo bwana Michael, aliamua kukubali kuwa atamsaidia bwana Logan akakubali kuwa msaliti wa wenzake kwa maslahi yake mwenyewe. Asante Michael kwa kukubali kunisaidia. Unajua jamaa ananitisha, haonekaniki kwenye rada zetu, ila tunapata taarifa za matukio tu. Huwezi amini, mtu mmoja mpaka sasa hivi ameua watu 7 waliokuwa kwa chini ya malipo yangu. Huyu mwanamke aliyekuwa ameletwa balozini kwenu hapo ni mwanamke wa aliyekuwa mtu wangu wa kazi. Amemuokoa wakati alipokuwa amevamia jengo letu kule la Blogger Hill Fest Hilltop. Tulipitisha mwanamke huyo auawe kwa kuwa tunahisi kwamba ana siri ambazo anazijua juu yetu. Hii kazi itakuwa imepewa moja kwa moja balozi bila ushirikiano hata na kiongozi wangu wa kitengo cha kidiplomasia Mr. Abraham. Sababu nilimuingia Abraham kijanja leo akawa amenijibu majibu yaliyokuwa ameonyesha hajui lolote lile juu ya Kai. Kazi ipo Michael. Hebu naomba unisaidie nilichokuwa nimeomba, mambo mengine niachie mimi. Muda umeenda sana, naona meseji za Zahara zimeanza kuingia hapa kwenye simu. Acha nikusaidie hundi ya pesa hapa niliyokuwa nimekuahidi wewe. Kesho asubuhi ukiingia ofisini jaribu kuangalia inakuwaje, pia mfuatilie mwanamke ambaye niliyekuambia kwamba anatakiwa kuuawa, kisha unijulishe kama anaweza kuingia mtu wangu pale mmoja na kummaliza humo balozini.
Hilo ni gumu sana Logan. Ubalozi wa Marekani unalindwa vizuri sana, pengine akubali mtu amule mule ndani kummaliza, hasasa wapishi, lakini kuingiza mtu kutoka nje sahau kabisa hilo. Acha tuangalie njia zingine, na naamini kesho asubuhi nikiingia tu nitayapata mengi kwa kutumia cheo changu na kuaminiwa kwangu pia. Nitashukuru sana Mr. Michael. Naomba usivunje uaminifu wangu kwako. Mr. Logan alisaini hundi akajaza dola 100,000 na kumkabidhi Mr. Michael, kisha hapo wakaagana. Ona bana. Sasa toke hapo nyapie nyapie mpaka upande mwingine wa simulizi. Sura hii inaonekana kama wengi wa wenyeji wa watu hapa Malaysia. Ile ya Ramji ilikuwa ni ina Uarabu mwingi sana ndani yake. Kazi yenu kiboko sana ese. Huwa mnaandaa kabisa hivi vitu. Nitakuita jina gani kwa sura hii? Alikuwa akiongea Shufani ya Muhammad wakiwa hapo kwenye gari na Agent Kai alikuwa akimalizia kuvaa sura ya bandia itakayomuonesha muonekano wa tofauti na ule wake wa asili na hata ule aliokuwa akiutumia hapo awali, muonekano uliomtambulisha kama Faham Ramji. Lakini si nimependeza eh? Vipi rangi yangu na rangi ya hii sura vinaendana? Hakujibu swali alikuwa ameulizwa, bali badala yake kama amemtandika maswali mawili. Hata hujapendeza. Anayependeza machoni mwangu ni Kai Hamisi. Wengine wote hawapendezi machoni mwangu. Rangi tofauti ipo kwa mbali, lakini mpaka mtu achunguze sana. Watu wenye rangi ya chocolate kama yako hapa Malaysia ni wengi tu. Hivyo hilo hata usitie shaka. Natamani nipe jina hii sura. Walitazamana sana kwa sekunde mbili, kisha Agent Kai akamkonyeza Shufania, wakajikuta wanacheka kwa sauti. Jina tayari lipo, ila si mbaya kama ukitoa lako, ingawa halitatumika, ila unaweza bahatisha ukajikuta ukiwa umelenga, maana na wewe pia ni jasusi, hivyo vingi unaweza kuwa unavihisi halafu vinakuja tu kwenye usahihi. Kicheko cha furaha kati yao kikaendelea, wakifurahi kwa vitendo zaidi. Aku mimi si mtabili kama lipo aliseme tu lianze kutumika. Aku ndo nini sasa? Kiarabu iko au? Okay. Fungua zipu ya hapo ya chini hapo kwenye begi, utakutana na bahasha kubwa ya plastiki itoe. Kai akamwelekeza Shufania cha kufanya na binti akamfungua begi ambalo mara zote na kila mahali Agent Kai huwaga nalo, kisha akawa ameliweka kwenye mapaja yake, alafu akafungua zipu na kuitoa bahasha aliyokuwa ameelekezwa, akainua macho yake na kumtizama Agent Kai. Fungua ndani kuna vitambulisho, toa cha rangi ya blue chenye bendera ya Malaysia. Kisha soma ndani yake kimeandikwa kwa jina gani na kina picha yenye sura gani. Akaongea Kai kwa kana tabasamu. Hey, ushaandaa kitambulisho na kina picha iliyovaa? Aise, sikuwezi Kai. Wewe hivi ulikuwa umepiga muda gani picha hii hapa na ukatengeneza kabisa vitambulisho? Fundi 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 hatari. Fundi wa hatari ndiye ambaye alikuwa ameandaa hivi vitu baada ya kuwa kayasoma mazingira ya hapa na akawa ameamua kucheza sehemu yake kwa mtindo kama huu. Hata mimi sikujua kama ataniandalia vitu kama hivi katika kiwango kikubwa sana kama hiki, kwa sababu mara nyingi vitu hivi waga jasusi mwenye kiwango cha juu kama mimi hujiandalia mwenyewe, lakini baada ya kusoma mazingira. Hivi vitambulisho vya uraia mimi nisingejua hata viko vipi, vina alama gani. Hadi sura hizi alizokuwa amezitengeneza ni yeye balozi wetu hapa Malaysia, anaitwa Captain Jonas Lebrons. Kweli fundi. Jina la mwenye kitambulisho Abdul Rahem Yusuf, fundi wa riftijeni za magorofa, mkazi wa jimbo la Pokok Kusena, mkoa wa Kedah. Alikuwa anasema kana cheko kwa furaha sana. Kuanzia sasa hivi nikiwa kwenye sura hii naitwa Abdul Rahim Yusuf, niite Abdul tukiwa tuko pembeni au katikati ya watu. Sawa, jasusi wa CIA, jasusi wa kimataifa, mume wa fulani. Sitaki umbea mimi. Sawa, jasusi la kike Shufania binti Muhammad, mke wa fulani mtarajiwa. Acha kucheka, sikia. Umenikumbusha. Tukiwa tupo kwenye watu wasiojulikana, nitakuwa na kuita mume wangu Abdul. Na mimi nitaitikia na mke wangu. Waliangua kicheko kikubwa sana na kugongesha viganja vyao vikalia pwa. Muda huo saa 1 kasoro dakika chache sana magharibi ikiondoka kwa kasi kukimbilia Insha. Walikuwa wako ndani ya gari aina ya Range Rover waliokuwa wameenda kulichukua kwenye maegesho ya magari jengo la Riverbank mtaa wa James Mosque, wakiondoka nalo hadi hapa walipo sasa mitaa wanayoishi Wahindi kwa wingi sana katika jiji la Kuala Lumpur. Wakamepaki gari karibu na hekalu la wanaloabudu Wahindi wanaomwabudu wanayemuita Mtakatifu Shiva, eneo la Batu Caves. Mtaa ulikuwa umetulia kabisa, tofauti na mitaa mingine iliyokuwa karibu na katikati ya jiji hili. Kulikuwa hakuna pilika pilika za watu kwa wingi zaidi ya wale wanaoenda kwenye jengo la hekalu la Shiva. Ratiba yetu Mrs. Abduli inaonyesha kwamba unatakiwa kumpigia simu shosti wako Sheila, umuulize juu ya yale tuliokuwa tumeyapanga, utamuuliza. Akamkumbusha Agent Kai. Nilizima simu Mr. Abduli kwa maelekezo yako. Vipi, niwashe au kuna namna kwanza? Iwashe tu, alafu ukimaliza kuongea utaizima na tunaondoka hapa Shiva Temple. Kama kuna wanaofuatilia simu yako watakuja huku tukiwa tushaondoka tayari. Akajibu mtaalamu. Shufani akametoa simu yake aina ya Samsung Galaxy Note 8. Baada ya kutoa akawasha. Baada ya dakika mbili ikawa tayari ishakaa sawa. Akatafuta namba za rafiki yake Sheila na kuziendea hewani. Baada ya kuita mito mitatu tu ikawa imepokelewa upande wa pili. Niambie Shosti. Sauti ya upande wa pili ikawa imeongea ikionyesha dhahiri ilikuwa na shauku. Shosti, niko poa, vipi hali yako wewe? Mimi niko poa tu, hofu yangu kwenu nyie hapo. Vipi baba anaendeleaje? Ah, mwenzangu we. Baba sijui hali yake. Toka nikuage asubuhi nikikwambia napokwenda mpaka sasa hivi mwenzio sijafika nyumbani, siku imekuwa ndefu sana kwangu. He Shufani, niambia kweli unatania? Ndio Sheila, niko na Lamsi mpaka sasa hivi. Ah, Shosti, ndio kusema kwamba umenogewa kwa Marekani mweusi mpaka sasa hivi. Shufani, kwa hiyo ina maana kwamba hujui kama babako amelazwa? Hey, baba amelazwa? Akaongea kwa sauti kubwa mpaka Agent Kai kama ameinua uso wake kumwangalia, maana muda wote huo alikuwa na jambo anafuatilia kwenye simu yake. Ndio Shufani, babako amelazwa, alipelekwa hospitali na mama yako muda wa saa 11 jioni hivi. Na walikuwa wamekupigia simu kukupa taarifa wakawa wamekukosa hewani. Ikabidi mama anipigie mimi hapa kunipa taarifa. Mimi kwa kweli ulikuwa umeniaga unakwenda wapi? Nikamwambia nitakufuatilia ulipokwenda na kukupa taarifa. Mama yangu, nilizima kweli na kulikuwa kuna sababu ya mimi kufanya hivyo Sheila. Sikufanya makusudi. Ipo siku utajua sababu shosti yangu. Mungu wangu msaidie babangu. Nilimwacha na kuoa sana asubuhi, sikujua kama itafikia kulazwa, ingawa nilimshauri aende hospitali kama anavyoendaga kila mara anapokuwa ameshikwa na kifua chake. Habari ndio iko hivyo shosti. Usiniambie ulikuwa umezima simu ili na katika mtoko wako wa kwanza naye jamani. Najua shosti ulisema kwamba hiyo haki ya mmeo atakaye kuoa. Tuache hayo kwa sababu ni yako binafsi na una uhuru na chochote ulicho nacho. Nilitamani niende hospitali kumpa kampani mama, lakini na mimi mtoto wangu anaumwa na niko peke yangu. Baba yake ameenda kikazi huko Sarawak. Usije rafiki yangu mpenzi. Asante sana kwa taarifa yako. Asante na wewe pia. Tafadhali kuwa makini shosti wangu. Wazee wanakutegemea sana, kama unavyojua wadogo zako wao wako chuo muda wote. Hivyo wewe ndio kila kitu. Tuombe Mungu awe amesharudi katika hali yake ya kawaida baada ya huduma za kidaktari. Inshallah tunamwombea iwe hivyo. Atakuwa ameenda hospitali ya rafiki yake Dr. Kasim. Ndio, mama ameniambia kwamba jina hilo la Dr. Kasim, hospitali ya Green Eagles Hospital, wadi ile ile anayowekwaga mara zote anapokuwa amelazwa kwa ugonjwa wake huo wa kifua. Basi nitaenda mara tu nitakapomaliza kuongea na wewe. Nina shida shosti inayohitaji msaada wako, na ndicho hasa kilichonifanya mpaka niwashe simu muda huu hapa na kukupigia na kukutana na taarifa hii ambayo kama ningeendelea kuto kuipata ingeleta picha tofauti kabisa kwa wazazi wangu. Niambie tu mdogo wangu, kama nataka niwe msimamizi wa harusi yako niko tayari, huna haja hata kuniambia shosti. Bado sijafika huko bwana shosti, ikifika utajua tu. Ningependa kujua kama kuna mtu ambaye amekuulizia chochote kile kuhusu mimi na Ramsey. Yupo yule mzee Abdu Bakari Morris alikuwa ameniulizia juu ya duka la babako la kuuza kanzu liko wapi. Kwa kuwa Shufania alikuwa kachomeka earphones masikioni na alipokuwa amefika kumuulizia swali lile shosti yake, aliona kwamba ni wakati wa kuwa anashare na Agent Kai ili naye pia asikie. Akampa earphone ya upande wa kushoto naye pia akamepokea na kuchomeka kwenye tundu la sikio lake. Ehe. Kabla hajaendelea kuongea, Agent Kai akamuonesha ishara azibe maiki na ya kuongelea. Shufani haraka sana kameziba. Huyo mzee Abdu Bakari anajua kama babako ana duka la kuuza kanzu? Agent Kai akamuuliza kwa kasi sana. Mimi sijui kwa sababu sijai kumwambia, pengine kaambiwa na mtu mwingine. Kumbe wapo wanaojua. Ya, wapo baadhi ya watu wanaojua kati ya wafanyakazi wenzangu. Kai akamuonesha ishara dole gumba kwamba aendelee kuongea na upande wa pili. Msikilizaji, katika sehemu ya 9 tuishie hapa. Bado mtafutano ni mtafutano ndani ya jiji la Kuala Lumpur, ndani ya nchi ya Malaysia. Wanamtafuta anawatafuta. Nani atakuwa kwanza kumpata mwenzie? Tumeshajua kwamba mara nyingi mtaalamu wa kuitwa Agent Kai anakuwa yuko mbele hatua moja zaidi yao. Kule alikotega kamera anamsubiri jamaa arudi, kumbe kashawaona akitega. Lakini upande huu pia anatafuta namna ya kuweza kuondoa wazazi wake na huyu binti wa kuitwa Shufania katika hatari Ambayo inakuja kwao kwa sababu wanataka kuwatumia wazazi wao kumpata Shifania, na kumpata Shifania wamtumie kumpata mtaalamu Kai. Nani atakayeibuka kidedea katika safari hii? Lakini pia yule mfanyakazi ndani ya ubalozi wa nchi ya Marekani amekubali kula kitita cha dola 100,000. Ni pesa nyingi sana hizo. Nyingi kweli kweli, trilioni za pesa ukija kwa pesa ya Kitanzania. Lakini kaahidiwa nyingine, kazi kikaa sawa ataongezwa laki nyingine. Pesa nyingi kweli kweli. Yuko tayari kutoa ushirikiano wa kuweza kumuuza Agent Kai na mambo yote yanayohusiana na Marekani. Sawa, nani atakayeibuka kidedea katika safari yao? Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza. Na mwisho wa msimu wa kwanza itakuwa ni mwanzo wa msimu wa pili, kwa sababu mambo bado ni mengi, muda ndo unakuwa unapungua sana, unabaki kuwa mchache. Tukutane katika sehemu ijayo kujua nini kiliendelea, msikilizaji, katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mshangao. Lazima watu washangae.